Fika katika uwanja huu wa Jacaranda. Mimi nimefurahia sana kuwaona. Sijakuwa hapa kwa muda, nimekuwa na tumashughuli kidogo kidogo kwa hii mambo yangu kidogo kidogo, lakini nafurahia kwa kazi. Kwanza nafurahia kwa kazi ambayo mnafanya hapa, kusimama na watu ambao wamelemewa kama mambo ya matanga kama huyu mama ametoka hapa saa hii.
Bwana, enda kwa mada.
This is the Kenya that we need. Tunataka mabadiliko katika taifa letu la Kenya. Sio tu kupiga mdomo, tunataka at least tuoneshe vitendo, tuoneshe sisi watu hapa Jacaranda tunafanya kazi katika taifa letu la Kenya. Kwa majina ambao wanifahamu ni Dabiz. Mimi mnafahamu mimi ni nani? Mimi ndio Simba. Asante. Okay, sitaongea sana hapo, nitaingia kwa mada direct. Hii mambo ya Ruto kutuita sisi ni mababuni ni makosa kubwa sana, kwa sababu wazungu wanataka uwalambe, uwainamie ndio wakusaidie, na hii mambo si mzuri, kwa sababu wazungu walidanganya Obama wakamsaidia akakuwa rais wa Amerika wa 44, lakini walimtumia vibaya, wakaona ndugu yetu Gaddafi anainuka vizuri, alikuwa na mpango mzuri wa gold dinari, wakaamua kutumia Obama, wakasema kama hautaua Gaddafi basi sisi tunakumaliza.
Mada. Wewe ndo umefua nguo na nini Stars of inanukia hivi. Inanuka mtoto. Eh? Eh, hiyo down, hiyo down. Huyu jamaa huongeanga history sana.
Wakatumia Obama, Obama akasaini ile mswada ya kuonesha ya kwamba Gaddafi ni gaidi, na Gaddafi alikuwa mtu mzuri sana, alikuwa anataka Waafrika tujitegemee, tutumie pesa zetu, tusitumie mambo ya dollars. Mnajua dola ndio inaharibu maisha, dola ndio inafanya saa hii unga inapanda, dola ndio inafanya maisha inakuwa magumu hivi, kwa sababu wazungu wanataka kila siku twende tuwalambe ndio watusaidie. Mzungu ameleta hii mambo ingine tena hapa Kenya, tumuinamie, anatuona sisi ni babuni ili tumuinamie kila mara. Ameleta mambo ya mwanaume kuoa mwanaume mwenzake. Ameleta mambo unapata saa hii wasichana wamejibleach, msichana mweusi lakini anakuwa mzungu. Sasa hii mambo yote imesababishwa na wazungu.
Sasa hiyo inatoka wapi?
Na tunataka tumalize hii mambo. Kumaliza hii mambo ni lazima tusimame pamoja, tukatae tabia za kizungu, tu encourage tabia zetu ambazo mababu zetu walikuwa wanaendelesha. Ndio saa hizi mnapata maisha inakuwa mabaya kwa sababu ya madevo ya wazungu. Wazungu mnajua ndio wameleta hapa majini. Miaka za hapo nyuma watu wenye wamesoma sana ndio walileta hii mambo ya majini hapa Afrika. Na hiyo mambo imesababisha taifa limekuwa mbaya. Unapata okay. Nikimalizia nitaongelea mambo ya Raila kupatia Ruto 48 hours. Hiyo 48 hours ni kidogo sana, inafaa mpatie 2 hours kwa sababu huyu jamaa anacheza na sisi, huyu jamaa anacheza na akili zetu. Ye mwenyewe alisema Wakenya si wajinga, hakuna mjinga hapa Kenya, lakini sasa anatuona sisi ni wajinga. Alisema atashukisha unga. Unga yenye imekuja ni unga ya GMO. Ndio unapata saa hizi mwanaume Raila alisema hii kitu, mwanaume anabadilika anakuwa mwanamke kwa sababu ya hii mambo ya William Samoei Ruto na GMO. Hii mambo si mzuri. Unapata mtu anazaa watoto zaidi kwa sababu ya hii mambo ya GMO. Hii ndio inasababisha hii mambo taifa linazidi kukua mbaya, tunazidi kuspendi zaidi. Nikimalizia, mnajua mimi ndio msanii bora hapa Kenya. Na waomba kwa heshima yenu msimame pamoja nami, nataka kutingisha hii Kenya. Asanteni.